Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION.
Has billion.
So pretty.
E bwana, Hamisa Mobeto ametekwa na penzi la mwanaume mwingine kabisa. Yaani Joshi kapigwa chambavu na mtu mwingine pia akawa amemteka Hamisa Mobeto, na ambaye anaonesha kuwa na asili ya kibongo zaidi, sema inaonekana ana mkwanja mrefu kuliko kawaida. E bwana, mara baada ya Hamisa Mobeto kutoka nchini Marekani, ameingia moja kwa moja straight kwenye penzi la mwanaume ambaye inaonekana somehow yuko fresh mfukoni, yani somehow yuko na pesa, yani yuko na mipesa mingi kivile, au sio? Mimi natamani uendelee kusikiliza hii habari kwa undani zaidi, lakini cha kufanya kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe, na ukishafanya hivyo tu kitakuja alama kikengere, unakibonyeza na chenyewe kimeandikwa turn on notification, ili HB HAS BILLION niungane na wewe very soon kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi, ukiwa nami HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mara baada ya Hamisa Mobeto kuzagaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, especially kipindi ambacho alikuwa na Marekani ambaye anaenda kwa jina la Josh, watu walisema kwamba tayari Hamisa Mobeto amefika sehemu sahihi kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Lakini kibaya zaidi, kuna watu walienda mbali zaidi na kumponda Diamond Platnumz eti yeye ndo kisa kikubwa zaidi cha Hamisa Mobeto kutangatanga ama kuhangaika na wanaume wengine tofauti na yeye, mara baada ya Diamond kusema kwamba Hamisa Mobeto ni side chick, so hawezi akaendelea kuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano na Hamisa Mobeto.
Bag. Oh, no, not even the bag. I can't even carry your shoes.
You can barely carry my shoes.
So how am I gonna protect you now?
Hamisa Mobeto bwana, ile aliamua kuipotezea na kuitupa mbali zaidi, na akawa amebahatika kwenda nchini Marekani, mahali pekee ambapo alienda kwa ajili ya kazi zake binafsi, lakini pia alienda kwa ajili ya kazi zingine za kimziki, kwa sababu kama nakumbuka Christian Bale alikuwa ni mtu pekee ambaye alimwalika kule nchini Marekani, na akawa amefanikisha kwenda kule, na akawa pia amefanikisha kufanya kile ambacho kilikuwa kimempeleka. Lakini wanasema always Hamisa Mobeto ni smart girl, so ikabidi aujiongeze mwenyewe juu kwa juu na kuamua kushuti pia baadhi ya video ambazo alikuwa ameshaziandaa kwa kipindi kirefu zaidi, na video aliyoishuti ilikuwa ni video moja tu ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Tunaendana, au sio? So Hamisa Mobeto akawa amefanikisha ile issue na akawa amefanikisha pia kuishuti, na at the end akawa amerejea Bongo na Mange Kimambi. Sasa ilibidi aendeleze ile kitu ambayo Hamisa Mobeto alitamani ionekane ya kuwa ni kitu cha uhalisia, so ikawa imeendeshwa kama sehemu ya kiki ya kuwa Hamisa Mobeto ameamua kufanya moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamuumiza Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz kwa kuposti mpenzi mpya ambaye alikuwa anaenda kwa jina la Joshi. Huu ni mwaka wangu.
Bag. Oh, no, not even the bag. I can't even carry your shoes.
You can barely carry my shoes.
So how am I gonna protect you now?
Huyu Joshi bwana alipewa nafasi kubwa zaidi kwenye penzi la Hamisa Mobeto, ikafikia hatua mpaka Mange Kimambi akawa amechukua nafasi kubwa zaidi kwa ajili ya kufanya promotion juu ya hicho kitu, Na ni kweli kabisa, mpaka HB HAS BILLION niliweza kuamini ya kwamba Joshi ndo mtu pekee ambaye amekuja kwenye ulimwengu wa maisha ya Hamisa Mobeto na sio mtu mwingine na sio kitu kingine na si lolote nje ya hapo. Sasa kile ambacho bwana Mange Kimambi alikiweka mstari wa mbele kwenye maisha ya Hamisa Mobeto kimekuwa sio kile tena. Hamisa Mobeto ameamua kufanya jambo la kitofauti zaidi, na Hamisa Mobeto ameamua kuweza kufanya watu waweze kushangaa zaidi, na of course nadhani hata Diamond kama ameliona hili basi limekuwa ni jambo ambalo limemsurprise kwa namna moja ama nyingine. Hamisa Mobeto ameamua kumposti mwanaume ambaye yeye kwa upande wake anasema ndiye mwanaume pekee ambaye ataenda kumwoa kipindi ambacho Diamond anaenda na yeye kufanya masuala hayo hayo ya ndoa. Na kwa mjibu wa kile ambacho Hamisa Mobeto amekiposti, cha kwanza kabisa ameposti picha ambayo inamuonesha mwanaume ambaye amemuita jina moja tu,
With me has billion.
mwanaume wa kwangu peke yangu. Hilo ndo kitu ambacho Hamisa Mobeto ameamua kukiandika kwenye ile picha ambayo inamuonesha mwanaume mashallah, mwanaume fulani hivi ambaye yuko kama Bill HAS BILLION, eh? Like that way, misifa mbele. Bwana, achana na hiyo. Ni mwanaume ambaye pia inaonekana kwamba ana asili fulani hivi ambayo Hamisa Mobeto imeonekana kwamba tayari amezama kwenye hilo penzi la mwanaume, na ni mwanaume pekee ambaye Hamisa anasisitiza ya kuwa ni mwanaume wa kwake peke yake, na ni mwanaume ambaye inategemewa kuonekana kwamba anaenda kwenye ulimwengu wa mahusiano deep zaidi na si vinginevyo nje ya hapo.
With me has billion.
Picha ambayo ilifuata ilimuonesha mwanaume huyo wa Hamisa Mobeto, na Hamisa Mobeto akawa amesisitiza ya kwamba huyu ndiye baba yenu, yani ndo baba watoto wa Hamisa Mobeto. Ndo tafasiri pekee ambayo imeingia kwenye vichwa vya watu ya kwamba
Has billion.
Hamisa Mobeto ameamua kutangaza rasmi kabisa, yani mtoto wa Diamond Platnumz na mtoto wa Majizo, basi huyo ndo baba yao peke yake, kwa sababu nadhani sio baba yake wewe ama sio baba yake na mimi. So Hamisa Mobeto kwa ajili ya kuonesha namna gani ambavyo pia anazidi kuonesha namna ambavyo amekolea kwenye hilo penzi, ametangaza rasmi kwa kusema kwamba huyo ndo baba yao watoto wa kwake Hamisa Mobeto na hakuna mwingine nje ya hapo.
With me has billion.
Na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, amini masaa yalivyokuwa yanazidi kusonga zaidi, Hamisa Mobeto ameweza kudokezea kwa undani zaidi na kuonesha kwamba ni ukweli kabisa huyo ndo mtu pekee ambaye ameingia naye kwenye mapenzi, kwa sababu amesema come here and love me, come here and let me love you, akiwa anamaanisha kwamba huyo mwanaume alikuwa anamuita Hamisa Mobeto na kumwambia Hamisa, njoo mimi niendelee kukupenda zaidi, yani njoo nikukumbatie na penzi liendelee kuwa penzi halisi zaidi.
Has billion.
Hayo ni baadhi ya maneno ambayo Hamisa Mobeto ameweza kuandika kupitia Insta story ya ukurasa mama zaidi ule mkubwa wa Hamisa Mobeto, na ni kitu ambacho sio rahisi mtu kuweka, lakini ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinaonesha dhahiri ya kuwa Hamisa Mobeto ame fall in love.
With me has billion.
E bwana, unaambiwa pia moja kati ya vitu ambavyo vitamfanya mwanamke akupende zaidi ni namna ambavyo we mwenyewe uko na vitu pekee ambavyo pia unavimiliki na pia aina ya upendo ambao unamuonesha. Hamisa Mobeto ameposti gari aina ya Range Rover nyekundu fulani hivi ambayo ndio ambayo imekuwa ikionekana kwenye kila picha ambayo mwanaume huyu anaonekana na Hamisa Mobeto, lakini pia Hamisa Mobeto amekuwa akionekana kwenye hii Insta story ya leo, na ni mwanaume pia ambaye inaonesha anamiliki hiyo gari.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
So moja kati ya vitu vikali zaidi ambavyo vinamfanya Hamisa Mobeto ampende zaidi ni hiyo gari. So kwa kifupi ni kwamba Hamisa Mobeto ameamua kututambulishia mwanaume mwingine ambaye amefall kwenye ulimwengu wa mapenzi na yeye, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. E bwana, hebu niambie, unahisi hii ni kick ama Hamisa Mobeto ameamua kufall in love?
With me has billion. Has billion.
Na kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HB TV, hakikisha umeibonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeze mara moja tu, then Bilhaz Billion nitakuwa nakuletea habari kila inapoitwa leo masaa 24 Siku zote 7 za wiki.
Ni mwaka wangu. Has billion. Has billion.
So pretty. So pretty.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,